Rubaba TV.
Leo katika pitapita zangu mitandaoni nimekutana na kitu ambacho kimeweza kuibua hisia za watu wengi. Na hii ni baada ya mtandao wa Facebook unaojulikana kwa jina la Amino TV kuposti kipande cha video ambacho hasa kililenga kufanya utani na hisi ni comedy. Lakini comment iliyokuja kukomentiwa na moja ya watazamaji ndio imekuja kuibua hisia na kuweza kuleta kitu cha tofauti. Sasa kabla ya kuendelea, nimekuwekea hapa kipande hicho cha video ili uweze kuona video nzima, nini ambacho kilikuwa kwenye hicho video na nini ambacho kilifanyika.
Aisha, nishakwambia nitakupigia simu. Uko simuelewa? Nikwambia mama akiwepo mimi sitaki mtu aje nyumbani. Wewe unazingua Aisha. Naomba uende. Umesikia?
Wewe acha kumdanganya mwenzio, nimesikia yote hapa uliokuwa unayasema. Mama akiwepo mimi nina shida gani? Eh? Kwani wewe Anisi hapo ulipo? Wewe Anisi hapo ulipo nakuuliza? Hivi mtoto kama huyu kifaa kama hichi mwanangu kweli ukiachia kabisa, yani unasema kabisa eti mama yupo, wewe ondoka. Kweli kabisa? Eh? Hebu ingieni ndani huku mkapige show, kampige show mtoto wewe, acha ujinga na wewe. Mwe, kaza mwamwa hili. Au unakuwa kama za mwamwa. Hebu show, umpige tena kisawasawa hiyo show yake. Umenielewa? Nataka wajukuu huko. Umenielewa vizuri? Mimi nilikuwa nafanyia hivyo na wapisha nyinyi huko mkapige show vizuri.
Sasa baada ya huu mtandao kuposti hii video, watu wengi sana wamekuja kucomment, na kama unavyoweza kuona kuna mwingine amesema mama inabidi ujengewe sanamu lako pale posta. Mwingine anasema wazazi wameshtuka siku hizi, lakini mwingine anasema kifupi we ni mama bora, na mwingine akisema wamama wote wapongezwe kwa niaba ya mama huyo apongezwe kwa niaba ya mama wote.
I mean ya.
Lakini kuna mwingine hapa ameandika wamama siku hizi wameshtuka, vijana wao wamekuwa mashoga. Sasa kuna comment ya huyu jamaa ambaye amejiita James Legends. Hii ndiyo comment ambayo kidogo imeweza kuibua hisia za watu wengi. Yeye amecomment kwamba nimecheka mpaka nimesahau kama nimekatwa miguu. Jamani, kazi ya boda haina dhamana. Sasa baada ya kucomment, watu wengi pia wamegeukia comment yake hiyo. Unaweza ukaona watu zaidi ya 15 wamegeukia comment yake hiyo, na kila mtu akiweza kuzungumza kwake, lakini kila mtu akionyesha kwamba ameguswa na hicho kitu, na kila mtu akawa anampa pole kwamba kaka pole. Na kuna comment nyingi hapo ambazo zimeweza kuzungumzia. Mfano kuna baadhi wengine, kuna huyu Mina Shems amesema pole sana. Kuna Neema Majoji naye kasema jamani pole mwaya. Kuna mwingine anaitwa Frank Kennedy naye akimpa pole kwamba pole mshikaji wetu, Mungu akupiganie. Yaani kila mtu ameweza kuzungumza la kwake na kila mtu akionyesha kwamba ameguswa na kitendo hicho. Sasa nini maoni yako? Unaweza ukaweka hapo comment na nini ambacho unamwambia mshikaji hapa baada ya kupata hiyo shida. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya makengele na wajulishe wenzako ili uweze kupata updates na habari kadha wa kadha.